Wiki hii imekuwa mbaya sana kwa familia ya Wasafi. Tulipata taarifa ya meneja wa Diamond Sallam SK kupata maambukizi ya virusi vya corona akiwa Ulaya, na baada ya kutua Bongo akapimwa na kujulikana kuwa ana virusi vya corona. Lakini pia baada ya Sallam kupata corona, ikabidi watu ambao walienda kule Ulaya katika tour ya Diamond, ikiwemo Diamond mwenyewe, madancers, wapiga picha, mpaka watu wa bendi, ikabidi kukaa karantini kwa siku 14 ili kuweza kukwepa kuinteract na watu wengine na kuweza kuambukiza kama mmoja wapo atakuwa na maambukizi. Pia tumeona jana, siku ya jana, Diamond akishare baadhi ya video akiwa karantini yeye pamoja na crew yake Wasafi, lakini pia alishare baadhi ya video akiwa anatoka home, namna ambavyo alikuwa anaelekea karantini. Sasa dada wa Diamond Esma kupitia page yake ya Instagram ameshare neno la Mungu kwa kipindi hiki kigumu ambacho kaka yake yupo karantini, na pia manager wa kaka yake Sallam SK pia yupo hospitali akiwa anaendelea na matibabu kwa ajili ya maambukizi ya virusi vya corona. Alishare ujumbe wa neno la Mungu kupitia ukurasa wake wa Instagram na anasema, Mungu anasema wakiwa kwenye matatizo nitakuwa nao, lakini kuna watu wakampinga kutokana na hiyo caption ambayo ameiandika. Achana na hiyo picha ambayo ameipost ya neno la Mungu kutoka kwenye Biblia, lakini kwenye comment watu wengi walimshambulia sana Esma kwamba ni Yuda, oh, kwa nini anajiingiza na neno la Mungu? Na Esma bila yana alikuwa na wajibu. Kuna mmoja alimwambia afadhali corona imekuja Bongo, maana Yuda wameanza kuhubiri Injili Instagram, wakati mwisho kila kinywa kitakiri kuwa Yesu ni Bwana. Esma alimjibu huyo mtu na kumwambia kama Mungu wetu anasikia lugha zote, basi sioni cha kubagua, muhimu tunayemwomba mmoja, basi mimi naona hakuna haja ya kulaumu. Hiyo ni moja kati ya comment ambazo Esma alikuwa anabishana na mashabiki wake kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada tu ya yeye kuposti neno la Mungu.